Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, uongozi wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam chini ya CEO Senzo Mazingisa umeanza kufanya msako mkali kwa wachezaji wote ambao wanasemekana kuihujumu klabu ya soka ya Simba kwenye michezo kadha iliyopita ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo Simba Sports Club imeonekana kutokufanya vizuri kwenye baadhi ya michezo, hasa michezo inayochezwa katika jiji la Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru pamoja na uwanja wa Taifa. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, mara baada ya Simba Sports Club kuweza kupoteza kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya JKT Tanzania kwa jumla ya bao 1-0, mashabiki wengi walikasirika sana kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, wakiweza kueleza hisia zao kutokana na Simba Sports Club kuweza kucheza vibaya, lakini pia wakitaka uongozi uweze kumbadilisha kocha wao Sven Vandenbroeck pamoja na benchi zima la ufundi ambalo limekuwa likiongoza Simba Sports Club hivi karibuni na kutoonekana kwamba linaweza kuridhisha mashabiki pamoja na uongozi wa klabu hiyo. Lakini pia baada ya kupoteza kwa mchezo huo, taarifa nyingi sana zilikuwa zinatoka kwenye vyombo vya habari, magazeti kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam, wakitajwa makocha mbalimbali kutaka kurejea klabuni akiwemo Patrick Aussems, lakini pia akitajwa Florent Ibenge kama kuja kuchukua nafasi ya Vandenbroeck. Lakini pia tulimsikia mshauri mkuu wa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji, ambaye yeye ni CEO mstaafu aliyepita, huyu sio mwingine ni Magori Crescentius, akiweza kuzungumza concern yake yeye kuhusiana na Simba Sports Club kufanya vibaya kwenye michezo kadha ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwenye statement Magori ambayo aliweza kutoa alisema haamini kwamba Simba inaweza ikafika uwezo wa kucheza kiasi kile hata kama ingekuwa haina kocha. Kitu ambacho anakiamini ni kuna baadhi ya nyota katika kikosi cha klabu soka ya Simba Dar es Salaam wanatumika vibaya kuweza kumhujumu mwalimu Sven Vandenbroeck ili aweze kuonekana kwamba hafai na hawezi kuifundisha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Concern hiyo ya Magori ndio kitu ambacho kimemfanya CEO Senzo Mazingisa aweze kutoa taarifa hii kwamba wameanza msako mkali kwa wachezaji wote ambao wako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuhakikisha kwamba wanachunguzwa kwa kina ili aweze kufahamika ni nani na nani ambaye alikuwa anaihujumu Simba Sports Club kipindi hicho ambacho Simba inaonekana kuweza kufanya vibaya. Akizungumza na gazeti la Mwanaspoti siku ya Jumatatu, Mazingisa ameweza kusema kwamba ni kitendo cha aibu endapo kuna wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na wanaweza kufanya hujuma ili Simba Sports Club isiweze kufanya vizuri. Kwa hiyo akabainisha kwamba uongozi chini yake yeye pamoja na bodi ya wakurugenzi wanafanya kazi kuweza kutambua ama kugundua ni wachezaji gani ambao wameweza kufanya chochote kile ambacho kinaweza kuihujumu klabu ya soka ya Simba isiweze kufanya vizuri. Kwa hiyo amesema endapo atagundulika mtu yoyote ambaye aliyeko katika kikosi, aidha ni mchezaji, ni anashiriki kwenye benchi la ufundi ama ni sehemu yoyote ya kikosi cha Simba alifanya chochote kwa ajili ya kuihujumu Simba kwenye mchezo wowote wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, basi ataweza kuchukuliwa hatua kali, na kama ni mchezaji ama ni mfanyakazi, basi mkataba wake utaweza kuvunjwa mara moja. Hiyo ndo kauli ya Mazingisa akizungumza na gazeti maarufu la michezo hapa nchini Tanzania, Mwanaspoti. Kwa hiyo so far baada ya kumalizika kwa mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar na Simba kuweza kupata matokeo, ari ya wachezaji imeonekana kurudi uwanjani, lakini pia kwenye michezo iliyopita tuliona ndo changamoto Simba Sports Club ikipata matokeo kwa tabu sana, kitendo ambacho mashabiki walikuwa hawakifurahii, lakini tukashuhudia ikipoteza kabisa dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo mashabiki hawafurahii matokeo, lakini pia wachezaji hawa ambao inasemekana wanaihujumu Simba basi inaweza ikafika kiama chao, tunaweza kusema kutokana na kauli ya Senzo Mbatha Mazingisa. Ukitizama kwa mfano kwenye michezo mbalimbali, mchezo wa watani wa jadi ndio uliweza kuzua changamoto nyingi, na tulishuhudia Aishi Salum Manula akikaa bench kwa muda mrefu kabla ya kurejea kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar na akaweza kuperform vizuri akiondoka na clean sheet. Lakini pia ukitizama kwenye mchezo huo Mzamiru Yassin hajacheza tena baada ya Kwa mchezo ule, kwa taarifa ambazo zinasemekana pengine na yeye alipigwa ban kutokana na kiwango ambacho alikionyesha, wengine wakisema alihujumu Simba kwenye mchezo ule, kitu ambacho bado hakijafahamika kama ni kweli, lakini taarifa rasmi kutoka kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Simba unadai kwamba Mzamiru Yassin ni majeruhi, alipata majeraha na bado hajaweza kurejea kwenye utimamu wake wa mwili. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo mwalimu Sven Vandenbroeck akiwa kwenye wakati mgumu kipindi hichi ambacho Simba Sports Club inatafuta kutetea taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo tetesi ni nyingi, taarifa ni nyingi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, baadhi ya wachezaji wakitajwa kushuka viwango vyao, wengine wakitajwa kuihujumu timu kama jinsi ambavyo Magori aliweza kusema, na taarifa bado zinaendelea, Matola akitajwa sometimes na vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo timu wakati inapofanya vibaya kuna aibuka taarifa kama hizi ambazo sio nzuri kwa timu, lakini Simba inabidi kuwa kitu kimoja kipindi hichi na kuacha hizi assumptions za kuwa wanahujumiwa na taarifa nyingine kama hizo. Kwa mfano ukitizama kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mtibwa Sugar, tulishuhudia urejeo wa ile central kwenye eneo la defense ya klabu ya soka ya Simba wakicheza kwa nidhamu kubwa sana wakiongozwa na golikipa Aishi Salum Manula. Lakini pia ukitizama upande wa Mohamed Hussein alicheza perfect sana. Ukitizama upande wa kulia pia Shomari Kapombe aliweza kuonesha vitu vingi sana pia eneo, yani jana kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar waliweza kucheza kama timu ambayo inatafuta ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu walikuwa wanazungumza vitu vingi kuhusiana na swala hilo. Ukitizama pia swala hili la Simba Sports Club, eneo la defense ile ndio ilikuwa inaonekana kuwa na changamoto nyingi, kwa sababu ukitizama kwenye michezo kadha iliyopita Simba Sports Club ilikuwa ikiruhusu sana mabao, hasa kwenye michezo iliyochezwa jiji la Dar es Salaam ilikuwa inaruhusu sana mabao mengi, na kwenye mechi kadha Simba ilikuwa inatanguliwa kwenye kufungwa. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo uongozi unatakiwa kuweza kulichunguza swala hili, na inasemekana kwenye defense line ile ya klabu ya soka ya Simba wengine wanatoa taarifa hizi, magazeti yanaandika, blog mbalimbali zinaweza kuandika kwamba ile beki kuanzia Sergi Pasco Wawa, Kennedy Wilson Juma pamoja na mabeki wengine ambao walikuwa wanacheza walikuwa wanamchomesha Beno David Kakolanya ili aweze kurudishwa kikosini Aishi Salum Manula, na ndio kitu ambacho kiliweza kutokea jana. Ukitizama kiwango ambacho alikionyesha jana Sergio Pasco Wawa Sultan, sio kiwango pengine ambacho ameweza kukionyesha kwenye mechi mbili tatu zilizopita. Kwa hiyo watu wanatazama masuala hayo, kama Sergio Pasco Wawa alikuwa kwenye situation mbalimbali kama hizo za kuweza kumchomesha golikipa Beno Kakolanya ili aonekane kwamba hana uwezo na aweze kurejeshwa kikosini Aishi Salum Manula. Lakini jana tuliweza kuona jinsi gani ambavyo Pasco Wawa aliweza kucheza partnership nzuri na Tyron Santos wakicheza kwa nidhamu kabisa mbele ya Mtibwa Sugar. Lakini yote kwa yote haya, uongozi ndio ambao unaweza kupata nafasi ya kuweza kuchunguza mambo haya kwa ukaribu zaidi na kuhakikisha kwamba yoyote ambaye alikuwa anaihujumu klabu ya soka ya Simba basi anaweza kuchukuliwa hatua stahiki. Na kama ulivyosikia CEO kauli yake ni kwamba yoyote atakayebainika ataweza kuvunjiwa mkataba, kwa sababu anaamini hakuna mtu ambaye ni mkubwa zaidi kuliko klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam kwenye eneo la uchezaji ama eneo lingine lolote la uongozi. Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote ambaye anashiriki katika klabu hiyo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo uchambuzi huu ama upembuzi huu wa wachezaji ambao watakuwa walifanikiwa ama walitengeneza namna yoyote ya kuihujumu Simba Sports Club kwenye michezo kadha wa kadha ya ligi kuu soka Tanzania bara ukikamilika, basi hatutashangaa kusikia kwamba kuna baadhi ya wachezaji wamesimamishwa ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia hatutashangaa kusikia kuna baadhi ya wachezaji mikataba yao ikisitishwa pengine mwishoni mwa msimu na taarifa nyingine kama hizo, endapo itabainika kuna baadhi ya wachezaji waliweza kufanya hivyo. Kwa hiyo yetu ni macho na masikio kuendelea kufuatilia ni kitu gani ambacho kitajiri katika kikosi hichi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hebu niachie wewe mawazo yako kama mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba Ama ni mshabiki tu wa mpira? Niambie ni jinsi gani ambavyo unaliona swala hili ambalo linatangazwa na Senzo Mazingisa ambaye ni CEO wa klabu ya soka ya Simba. Unahisi ni kweli kuna baadhi ya wachezaji kwenye mechi kadha zilizopita za Simba Sports Club walikuwa wanafanya kusudi na kuihujumu timu hiyo ambayo inatafuta kutetea taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara? Na kama unahisi ni wachezaji gani ambao wanatoka idara gani? Unahisi ni idara ya goalkeeping, unahisi ni idara ya defense, idara ya kiungo ama ni idara ya ushambuliaji? Niachie mawazo yako hapo ukinitajia ni idara ipi ambayo imeperform vibaya kuliko idara nyingine na wanastahili kuchukuliwa hatua gani katika kipindi hichi ambacho Simba Sports Club inatafuta kurejea kwenye makali yake.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli Azar Ali and this is Azarsports. Mucho gracias.